Na kutoa kwenye huo uozo wa miaka 7. Na kutoa kwenye hao funza.
Mchungaji mchawi.
Rudi wewe.
Mimi naondoka.
Kuna nini?
Huyu dada ni wa baridi kama barafu.
Wewe mbona unaonekana una nguvu za hatari? Halafu ulichokifanya umekosea. Umeniweka mimi hatarini. Sasa wakianza kupeleleza wewe unaishi wapi, unahisi mimi nitakuwa kwenye hali gani? Umeniletea matatizo. Mimi na wewe wote tupo kwenye matatizo.
Sawa. Na pole sana. Huenda kweli nimeenda kinyume na wewe. Lakini nilichokifanya ndo kinachostahili mimi nikifanya hapa kijijini. Nilikuwa na swali moja tu dhaifu kwako. Kimfano, kati ya shetani na Mwenyezi Mungu, ukitoa imani zenu za hapa kijijini, kwa imani yako mwenyewe, unachagua kumtumikia nani?
Kwa imani za hapa kijijini, mimi nitamchagua shetani. Ila kwa imani yangu mimi namchagua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mmiliki wa kila kitu.
Hakika una urembo uliokisiri. Utakuwa silaha kwa maadui zangu. Asante kwa kuja. Asante kwa kunisikiliza Loveness. Sasa kuanzia muda huu utakuwa malkia mpya kwenye kijiji chetu. Na utaitwa Malkia Tasha, mwenye nguvu zilizotoka kuzimu. Twende nyumbani nikamalizie tiba yako ili uanze kazi ya kumdhibiti huyo kijana. Malkia Tasha, twende.
Yaani hapa mwili wangu wote umepoa.
Wifi, utakuwa tu haupo sawa. Mbona mimi nikimwangalia ni binti mzuri sana. Kwanza amevaa amependeza mwenyewe. Mimi ninachoomba, Jumapili tuende kanisani. Huenda ukweli mchungaji akatatua changamoto ambazo ziko hapa ndani.
Sawa, tutaenda. Lakini ni wa baridi. Anyway, sawa.
Sawa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mmiliki wa kila kitu.
Safi. Inaonyesha iko imani kwenye moyo wako ya kweli, lakini kiasi chake imepungua. Na hiyo yote ni kwa sababu ya tamaduni na mila za hapa kijijini. Lakini usiwe na wasiwasi madamu. Wala usiwaze na wala usiwe na huzuni kwenye moyo wako kuhusu mimi na kuhusu nilichokifanya. Hicho nilichokifanya ni cha kwangu mwenyewe. Nitamalizana nacho na nitahakikisha hamna kibaya kinachokukuta hapa kwenye nyumba yako. Ila ninaomba hifadhi tu ya siku chache. Nikae hapa kwako mpaka nitakapokamilisha kazi iliyonileta hapa kijijini. Usiwe na hofu. Nitapambana na kila baya mbele yako na nitahakikisha hamna mtu yote mbaya anayekusogelea. Lakini kwa sharti moja tu. Ninataka utoke kwenye imani za hapa kijijini na umrejee Mwenyezi Mungu. Uwe na imani ya kweli. Naamini kupitia wewe utakuwa mfano kwa wanakijiji wengine na utabadilisha kupitia muonekano wako mpya. Unaweza kuendelea na majukumu yako.
He, mama mdogo. Mbona huyu maiti ni mrembo sana?
Wewe koma. Huyu hautaki kumgusa kwa sababu ukimgusa tu anayeyuka. Tunampoteza na tutakuwa tumefeli misheni yetu. Sasa sikiliza. Hautaki kumuongesha ndani ya siku 2 mpaka nikamilishe tiba yake. Na kingine, hakikisha atoki nje, yani asilioni jua ndani ya hizo siku 2 ili nikamilishe tiba yake. Huyu unavyomuona ni mrembo. Huu ni mwili tu, lakini huyu ni mfu.
Rafiki yangu Nifa, kiukweli ndoa kwangu imekuwa ni mwiba mchungu sana. Yaani mpaka najuta hata kwa nini niliingia kwenye ndoa. Yaani mume wangu amebadilika sana. Yaani amebadilika ni kana kwamba amekuwa kama mbogo. Iwe usiku akirudi ndani, kila mtu analala mzungu wa nne. Na ukimgusa tu anakuwa mkali kama pilipili. Kiukweli shoga yangu mimi mpaka nashindwa hata kwa nini, yani sijui mume wangu amebadilika kwa nini. Yaani ninavyokuambia hivi, nimechoka. Yaani hapa navumilia tu kwa sababu ya wazazi wangu. La sivyo, ningekuwa nimeshaondoka hapa kwenye huu mji kwa kweli.
Lakini rafiki yangu Monica, nilikwambia usiingie kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo. Ona sasa unayopitia sasa hivi. Sasa sina cha kukwambia.
Wala sina ushauri wote wa kukushauri. Ila ninachotaka kukuambia sasa hivi, siku ukichoka kuishi na wewe mume wako hapo ndani, utachukua kila kilicho chako, utakuja geto. Geto letu bado lipo. Alafu sasa huko mtaani mambo ni lele lele, mabwana kama wote. Unaniona mimi nasuka nywele za gharama, navaa anapendeza, naweka kucha za bei kubwa. Ni hayo tu.
Ambaye ataishi kama sisi. Nadhani umenielewa. Uzuri wako mwanangu huwa ni mwelewa. Zingatia nilichokwambia, tusije tukaharibu.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa na nimeshatoka kwenye kile chumba. Tayari nimempa maagizo kijana wangu, analifanyia kazi.
Safi. Kama umemwagiza huyo kijana ni jambo zuri. Na mimi acha nikamilishe taratibu za huyu mtu ili azungumze kama sisi na afanye kazi yetu.
Etumalikasha. Etumalikasha. Nisikilizeni. Mimi ni upepo ambaye nipo kila sehemu ya hiki kijiji, na sio hiki kijiji tu, nipo sehemu zote za dunia. Kwa hiyo unavyoanza kutengeneza mipango za kunitafuta mimi, jua kabisa unatafuta mtu ambaye hawezi kushikika kirahisi. Nisikilizeni, sina nia ya kuwazuru nyinyi nyote hapo. Lengo langu ni moja tu, mbadilike na mufate ninachokitaka. Ninamaanisha mumutumikie Mwenyezi Mungu. Kama mtaona mnaniweza na hamtaki kufuata ninachokitaka, jaribuni, alafu tutaona mwisho wenu. Kwa elini.
Kumbe ni mjinga eh? Kwa hiyo ndio umeona huo ni ushauri sahihi wa kumpa mwenzio, si ndio? Baadaye ukae umshauri vitu vya msingi kuhusu ndoa yake, unamwambia atoke kwake aje kwako. Wewe sio rafiki mzuri kwake. Na kama ungekuwa rafiki mzuri kwake, basi usingemshauri wa upumbavu. Kwa hiyo unataka wifi yangu avunje ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, si ndio? Ona, huna hata aibu. Wewe una ndoa. Wifi, usije ukasubutu. Huko nje wanawake kama wewe wanaitamani sana hiyo nafasi, lakini hawaipati. Sasa huyu sio rafiki mzuri kwako, na ukiendelea kuwa naye atakuharibia ndoa yako. Na mazungumzo na wewe, twende ndani.
Bahati yenu ilikuwa imebaki kidogo tu ningewapata. Ipo siku yaja.
Chiriku, usiogope. Hivi ni vitisho tu vya mtu aliyepo gizani. Mimi ni mbwa mwitu ninayewinda kimya kimya. Huyu mtu tutammaliza.
Na uzuri mwanangu, wewe ni zaidi ya mbwa mwitu. Wewe ni chui mweusi ambaye makucha yako yanalalua kila kitu kibaya. Ninakuamini mwanangu, macho yako yana hasira na yanaonyesha kutokuogopa chochote. Acha mimi nikamalizane na huyu binti, ila zingatia utaratibu wetu.
Mimi ni chui mweusi ambaye makucha yangu yanalalua kila mtu mbaya anayekuja mbele yangu. Wewe uliyekuja kwenye maisha yangu, nitakuonyesha makucha yangu.
Bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka, na aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake hatojulikana. Akonyezaye kwa jicho huleta masikitiko.
Unaonekana una ujasiri mkubwa sana kwenye moyo wako, kwa sababu nimeingia hapa hauonyeshi hata kuniogopa. Nimependa ujasiri wako kijana, lakini nataka nikusihi, ondoka haraka iwezekanavyo hapa kijijini, kwa sababu ukiendelea kubaki ni kutafuta maafa. Ulichoenda kukizalisha leo ni kibaya sana kwenye maisha yako. Yule binti ana nguvu za maajabu na anapigana pasipo kutumia akili yake. Namaanisha ameshabadilishwa, atakuzuru. Ondoka kwa usalama wako. Mimi ni zimu la pili nyuma ya huyo binti ambaye ninaweza kuzuru mtu yeyote anayeingia hapa kijijini pasipo ridhaa ya wazee wetu. Lakini nimekusamehe kwa sababu una imani kwenye moyo wako. Nenda.
Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima. Nimekusikiliza na nimekuelewa. Wewe ni nani? Ninaweza kukufahamu kwa sura?
Mimi ni asili ya kiwiliwili. Ninamaanisha mimi ni kimvuli. Ninavyozungumza hivyo ninamaanisha mimi sio mwili, mimi ni nafsi. Huwa sionekani kwenye macho ya kawaida, lakini watu wenye bahati kama wewe umeweza kuniona. Ni ngumu sana kuiona sura yangu wala kunitambua mimi, lakini fanya nilichokuelekeza. Nikutakie utekelezaji mwema. Kwa heri.
Binti, wala usiniogope. Nipo hapa kukusaidia hayo matatizo yako yanayokusumbua kwenye kichwa chako. Mabinti wabaya. Sogea unisikilize. Nitakusaidia na kila kitu kitaenda sawa. Ninajua moyo wako uko na sehemu na kukupenda sana, na unataka rafiki yako aachike ukaolewe wewe. Sasa nisikilize, kama unataka kumchukua huyo mwanaume nitakusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Walimwengu.
Mimi nipo tayari. Ukimzungumzia huyo mwanaume, haijalishi na kufahamu au sikufahamu, lakini kama kuna njia kuweza kunisaidia nimpate huyo mwanaume, tafadhali naomba unisaidie. Mimi nipo tayari.
Oh, vizuri sana binti, nimekisikia kilio chako, nitakusaidia. Sasa baada ya siku 2, ninamaanisha leo na kesho, nikiisha kusaidia kazi yako, kuna sharti langu utatakiwa kuja kulikamilisha. Utarudi hapa hiyo kesho kutwa saa 8 mchana. Utanikuta, nitakuchukua kwenda kutumikia sharti langu. Sitokwambia ni sharti gani, lakini nataka nikusaidie kwanza ukakamilishe unachokihitaji. Ninaomba mkono wako wa kulia binti. Walimwengu wabaya.
Sawa, usiondoke kwanza. Ngoja. Inawezekana vipi?